Shetani, mchezo umemalizika na ahadi yako imeonekana, wachezaji wako wamekuokoa na hauwezi tena kukata kipande cha kalio.
Kalio.
Unajua ni nini? Nilivyokuwa naweka ahadi ya kukatwa kipande cha kalio kimoja, nilikuwa nina uhakika kuwa Simba atafungwa. Kwa hiyo ndio maana naweka tena ahadi hii muitunze. Naanza na ahadi ya kwanza. Simba akichukua kombe la FA, eti FA kashatolewa. FA atachukua kichwa cha Mrapa comedy hiyo. Simba mechi tatu zinazokuja za ligi zote akizifunga, hajafungwa hata hii. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanimwagie asidi kituo cha polisi, na serikali isiingilie, na Umoja wa Mataifa isiingilie, na haki za binadamu asiingilie.
Sio kwamba watatoka na hasira hapa na wataweza kuperform
Mechi tatu.
Mechi tatu zote akizifunga, mechi hizi tatu, Azam sio na nani na nani.
hizo mechi tatu.
Dodoma Jiji, tuna Dodoma Jiji, Azam.
Yaani tunakwambia akifunga mmoja wanifuate kwa William pale, waje na kisu kinoe, wanichanje chanje kwanza, wachukua asidi wanimwagie mpaka mdomoni, na jamhuri isiingilie.
Kwa maana hiyo uko tayari kufa.
Kwa hadi nataka niwaambieni ukweli watu wote mnaoniona kwenye habari. Mimi naongeeni ukweli. Simba inavyokuwa mbovu mimi naingiza pesa nyingi sana mpaka nimenunua kiwanja kwa ajili ya Simba mbovu. Simba ikifunga mimi nakuwa maskini. Kwa hiyo nashukuru Simba kuwa mbovu, viongozi wa Simba zidi kuikula mahela msisajili ili mimi niwe tajiri baba Rabi ya
Hakuna kitu Simba itasajili.
GB 64 yuko ndani sasa hivi, unazungumziaje?
Serikali iko sahihi kama imemkamata kwa ajili ya usalama. Nakwambieni kitu. Mfano kama wewe umempiga mtoto wa watu umemuua. Sasa inabidi serikali ikuweke kwanza ili watu ndugu wasije wakakuua. Kwa GB alichokisema, na maana serikali imemweka kule wasije wale wakampitia kwa nyuma wakamfanya hata kitu mbaya.
Kwanza hizi timu mbili
Wakampitia kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Simba na Yanga ni serikali.
Kwa hiyo GB yuko kwenye usalama. Serikali iko sahihi na ikikamata inafanya haki.
Kwa hiyo mmewafunga mbili kwa ajili ya kumuonea huruma aliyoko ndani.
Lakini
Kocha amesemaje? Hawa tusiwapige tano, kaburi zitajaa Tanzania za wana Simba. Kwa hiyo tumewapiga mbili ili waseme sisi tumefungwa mbili, mbona tulipigwaga nyuma tano, mbele leo mbili. Kwa
Wanasema mechi walimiliki wao, ila tu magoli yako ya mapema yale ndio yaliyokuokoa kwenye kichapo.
wewe ukiangalia kikosi cha Yanga ndio mpira tuliocheza na Mamelodi, ndio mpira tuliocheza na Simba raundi ya kwanza. Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa.
Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa japokuwa umenifunga.